Alo, kama kawaida tunaongea mabari tofauti, tunaongea mabari ya Canada, mabari ya Congo, mabari ya Baraka, mabari ya territoire yetu ya Fizi na umoja umoja wa politiki Etazini, Canada, kwetu ku Congo. Okay, anyway, kama vigisi mnaona titre, parcelle Baraka 300,000 dollars. Wow. Wow, parcelle Baraka 300,000 dollars. Najua watu kweli bali commenter, balifaa kusikia parcelle Baraka 300,000 dollars. Bala ule e bala ta ule e muta ule kiongozi, ndio unaona Baraka hakuna kitu, lakini mwenyewe wenyewe wananunua parcelle 3000 dollars, banaacha ma province zabo wala mavile zabo, banakuya kununua parcelle ya 300,000 dollars mubaraka. Histoire iko ai mpaka parcelle zipande bei na ziko na tafutio ku niveau ya Baraka, asasa mubaraka centre, parce que mwenye alinunua hiyo parcelle wala pengine ananunua hizo parcelle ni Bandande Baunde kutoka Manor Kivu, kutoka Magoma. Parcelle inauzikana 300,000 dollars juu ya nini? Parce que kama gisi tunajua Baunde, Bandande, batu ya Nord Kivu, batu ya Ituri, ebo ni ba grand commerçant, ni batu wenye balianza ku découvrir Dubai avant zamani, peut-être avant ya Bakinwa kama asikudanganika. So balikuja kujikuta hebo avec hii mavita ya Rwanda, ya Rwanda na Uganda kusumbua kwetu ku est ya Congo, na hebo ni watu wanafanya ma Afrika gisi tunajua historia ya Butembo, ndio maana niliwaambia tunajua hebo ndio balianza kudécouvrir Dubai depuis zamani. So balikuja kujikuta kweli porte d'entrée yabo ya mizigo yako bo kutoka Chine, kutoka Dubai iko napitia Mombasa wala Dar es Salaam, na mpaka ifike mu Nord Kivu wala ifike mu Butembo, bo ifike mu Goma, il faut ipitie Uganda wala Rwanda. Sasa unakuwa ukuta situation ya politique wala ya mavita wala ya nini haiko naeleweka, tunaenda mpaka ku trentaine d'années bakakuwa kuikala chini ata eske tuvamie ville ya Bukavu? Hapana, ville ya Bukavu iko mine na iko mal en place na politique ya nani ya Bukavu kama gisi tunaijua. Eske tuvamie territoire ya Uvira? Ata territoire ya Uvira hakuna espace. Bakakuya kuikala chini Bandande, Baunde, ba grand patron, ba homme d'affaires bakuwa kuétudier mu Congo mu est, bakakuwa kukuta territoire yenye ku vierge ni territoire ya Sud Kivu, oh, ni territoire ya Fizi. Territoire ya Fizi iko vierge ai. Kwanza iko na situation géographique kwanza iliumbwa mzuri na Mungu, alafu kuja kukuta territoire ya Fizi inapakana na presque pays tatu wala ine, inapakana na Tanzania na Burundi na Zambie kwa kupitia Lac Tanganyika. Bakisema eti na mizigo yabo ingie Dar es Salaam, ikifika Dar es Salaam train mpaka Kigoma, Kigoma bateau mpaka Baraka wala mpaka Kazimia wala mpaka Mboko. Bakakuwa kuona hata mu territoire ya Fizi amuna moya ba millionnaire wala mwa compétition tutaweza kukutana nayo ya kabambi. Avantage ya territoire ya Fizi iko avantage ya territoire ya Fizi inapakana kwanza ni port entrée ya vitu bifike Kindu wala Maniema haraka sana. Inapakana na territoire ya Uvira na inapakana na province ya Tanganyika wala ville ya Kalemie, na tunaona gisi ville ya Kalemie iko na jidévelopper mara kwa mara. Bakakuwa kuona hata sisi tuvamie territoire ya Fizi. Donc ndio hicho kinasababisha ville ya Baraka parcelle zipande bei nazo zinachangia. Donc ebo d'ici 2040 batu ya Nord Kivu wala Bandande batavamia kweli territoire ya Fizi parce que ni territoire haina ba patron, haina ba millionnaire. Or na bakishavamia hiyo territoire avec hiyo mamwa itafikia bana d'ici dans 10 ans mu ville ile ya Baraka tu amutakuwa tena ba maskini. Donc batanunua maparcelle opona nko na force yote na frappe ya kabambi, unakuwa ukuta bataévacuer kwanza wale wa maskini batoke kwanza mu ville ya Baraka, babakie na contrôler ville ya Baraka parce que kweli bataleta maendeleo, maendeleo bataleta kwa sababu tunabajua ebo ni ba homme d'affaires, banakuwa ukuta bwana na batajiarranger tronçon ya Fizi wala ya Bubembe mpaka Manyema, parce que kwa batu kwa kusema bwana province ya Manyema ije iendelee haraka haraka sana, il faut territoire ya Fizi ikuwe na mabarabara, ikuwe na manjia iendelee. Territoire ya Fizi ikikuwa na mabarabara na manjia mzuri, parce que bitu bitabatendre haraka, parce que c'est pas facile. Makindu kule sima iko bei, bitu vyote vya maendeleo biko bei sana, parce que ni province yenye iko enclavée, iko katikati ya Congo, haiko karibu, haina frontière na ingine pays. Sasa bakakuwa kuona hata sisi tutavamia territoire ya Fizi. Sasa tukuje kujiuliza sisi watoto ba Babembe hatuko najiweka ma business, hatuko najiweka mu commerce. Sorry. Sasa leo mwenzako akishakuwa na contrôler économie, point, deuxième point, bata contrôler sasa politique. Unakuwa kuta ndio batakuwa na décider sasa kuhusu ba chef de territoire, kuhusu hata même ba mairie. Donc utakuwa kuta entité politique yote bataicontrôler.
Unaona kwenye tuko naenda napoteza sie Babembe. Or, na ndio maana kila wakati tuko na banime mweye viongozi ba serikali, batoto ya Kibembe, ba territoire ya Fizi, muavantage jeunesse ya diaspora yenye inakuja kuinvestir kwa nyumba, parce que itaweza kusababisha Babembe wanakuwa na ba millionnaire, peut-être wanaweza kuwa nafanya compétition na zingine kabila. Lakini leo kwenye tuko tunaenda avec hizi matracasseries, kama Mbembe, laboratoire ya Babembe wala ya watoto ya territoire ya Fizi akuikala chini juu ya kuformer ba investisseur, ba nani, ba grand commerçant benye banajua kutafuta pesa, itakuwa ni vigumu sana. Hata hii madaraka yetu kingana tegemea bwana, oh, sisi mtoto nani, mkubwa wa bureau fulani akuwe mtoto wetu, mkubwa wa bureau fulani akuwe mtoto wetu, itafikia hatua hiyo contrôle hatutakuwa nayo. Benye batakuwa na hiyo contrôle ni nini? Ni wenye bako na franga. Donc ndio hivyo, mission ya Banande, ya Bahunde, banataka bakuje kuconquérir territoire ya Fizi. Ona leo même hata ku niveau politique, ba nani, ba politicien ba Bahunde, ba Nord Kivu na ba Ituri banakuaga kimoya sana. S'il s'agit intérêt ya kwabo, banakuaga kimoya. Na kwa kweli ni batu benye bako dynamique politique. Unakuwa ukuta kuko ba Julien Paluku, ba Muhindo Nzangi. Leo unakuwa ukuta bwana, nani, Jacquemain Shabani ndio ministre wa affaires intérieures. Peut-être, on ne sait jamais, après Tshisekedi ataweza kumpatia hata confiance. Unakuwa kuta ndio nani, ndio nguvu banakuya nayo. Donc kweli itaweza kuwa bonne nouvelle na itaweza kuwa mauvaise nouvelle kusisi batoto ya territoire ya Fizi, juu yani tutapoteza contrôle ya territoire yetu, kwa sababu mtu akishakuwa na franga atacontrôler kila kitu. Hatujui sasa kisiasa yabo ya kiundani. Kweli tunajua ni bafanyakazi wazuri, ni batu wazuri, wanajua kutafuta pesa, ni batu wanapenda maendeleo. Peut-être wataweza kuja kutuprouver le contraire. Kumbe kinye tunawaomba ba politicien, batoto mu territoire ya Fizi benye bako mu diaspora, na sisi tujitahidi kuinvestir kwetu mwetu territoire ya Fizi, parce que miaka 5, 10 itakao kuja kwa mbele, il faut bana économie, hata basisi batoto ya territoire ya Fizi tukuwe na monopole ya kucontrôler économie ya territoire yetu. Lakini leo économie ikikuwa contrôlée na bengine ba kutoka zingine province wala zingine ville wala territoire, hatutakuwa hata na mot à dire. Donc ndio nitaka kwenda kuwaonesha parcelle kweli Baraka zitaendelea kupanda bei na ziko nazidi kupanda bei. Wala kwetu Bubembe, quel que soit Kazimia, quel que soit Mboko, quel que soit Misisi, quel que soit Fizi, kwanza entité zenye bana viser, bakingana viser kwanza ville ya Baraka. Plan B yabo itakuwa ni ville ya Kazimia. Ya tatu Mboko. Ndio fasi wako, bakishavamia hizo tatu tu, baadaye sasa Misisi. Unakuwa ukuta mamilieux stratégiques zote bakishazidhibiti tu, unakuwa ukuta bwana, hata hawa député yetu kingali nabo, bote bakingali ba 100% batoto mu territoire ya Fizi, itaweza kufikia économiquement baba ndugu yetu, tutaweza kupoteza hata hiyo monopole. Kumbe ba politiciens ya Babembe muzidi kuencourager jeunesse yenye inajituma mu commerce, yenye inajituma mu business, yenye inajituma mu entrepreneuriat. Jeunesse yenye uko mu diaspora, kama kweli muko naona 10 à 20 itakayo kuja huko mbele, kweli muzidi kuinvestir kwa nyumba. Niko nashukuru muko na ile hamu ya kuinvestir kwa nyumba, sauf peut-être benye biko nataka kuregeza jeunesse ya mu diaspora yenye iko na ile hamu ya kuinvestir kunyumba, peut-être ni politique ya nchi, politique ya bandugu yetu, politique ya ba autorité betu locale. Kumbe tunawaomba wafanya siasa, wa député, muaccompagner jeunesse yenye iko nataka kuinvestir, yenye iko na nia na hamu na ile hamu sentiment ya kuinvestir kunyumba. So ndo hivyo, kama ulikuwa uyakuwa na terrain Bubembe, kweli franga zako zenyewe tunaweka côté, investir. Terrain mubwetu mu Bubembe iko naenda napanda samani kila wakati, usiku na mchana. Na kwa kweli uliza wenye bako na materrain, ndio banajua gisi samani ya zingine nchi. Kweli sija kukataza kuinvestir mu étranger, lakini kuna zinchi kama vile zinatupaka jirani zetu, ukiinvestir, terrain ziko napanda samani, na utaweza kweli kujenga nyumba yako ya valeur. Sio rahisi sana upate mpangaji haraka haraka, parce que hata kupata hiyo mpangaji, peut-être ONG wala shirika fulani wala association fulani kuja kupanga, ni politique ya nchi. So ndio video yangu kweli Baraka, parcelle 300 000 dollars ziko nauzikana, kuko zinauzikana za 50 000, za 60 000, na même ya cent quelques de mille. Usione ajabu juu utaweza kwenda kucomparer, bala uli, bala uli. Chukua mfano kama wewe unaoleta hiyo bubishi toka mkambi, Munyarugusu tu mude, parcelle ziko bei kushinda hata Kigoma, hata zingine fasi Dar es Salaam, wala peut-être ulitoka Malawi, zile fasi zenye ziko avancées za kibusiness, ziko na maparcelle bei kushinda hata mamugina ndio makambi. Chukua hiyo mfano, je pense que hii itakuwa jibu itakuridhisha. Okay, merci sana. Muzidi kufata video zangu pour que nizidi kuproduire ma video, ma information tofauti. Merci.